Karibu Tuzo Online.
Hamtuamini kitakachowatokea, mkuje tarehe 9 mtaona kitakachowakuta Azam. Hawataamini kitakachowatokea.
Waje wakutana na Pila Mgunda.
Watakutana na Pila Mgunda, hawataamini kitakachowatokea. Vitu tofauti. Sisi hatuna njaa. Wenye njaa ndio wanahangaika huko kwenda kununua mechi kufanya nini. Sisi hatuna njaa hizo, tunacheza total football. Juma Mgunda anakuambia uacha boli litembee.
Wameanza usajili.
Usajili wameanza, kwani TFF, unajua nyie waandishi, nyie ndio mnaopotosha umma. TFF hawajatoa bado mambo ya usajili. Wanamsajili nani? Kwa kanuni ipi? Kwa sheria ipi? Tusubiri dirisha la usajili likifunguliwa, kila mtu atasajili. Mimi mwenyewe nimesajiliwa. Simba Sports Club.
Kama nani?
Shabiki wa 12.
Ndio mwakani tutakuona.
Mwakani mtaniona tena. Yaani saizi sisi wameanza usajili, Simba wamenisajili mchezaji namba 12, mwakani mtaniona tena.
Sio mchezaji, Balua sio mchezaji. Leo unaona anafanya nini? Mbona amefanya nini? Maana moja kwa moja huyu ndio bonge la kocha. Kwa sababu anafundisha huku anacheka. Wewe kumuona anacheka Benchika zaidi ya kushika ndevu.
Benchika alikuwa na
yule kilaza tu, viongozi wamemchukua kwa sababu ya rangi. Na mimi nawaambia siku zote viongozi tusihangaike na wazungu. Makocha wanatufaa sisi ni weusi. Kwa kama tunataka makocha tuchukue ukanda wetu. Tusende huko kwanza, Waarabu hawatupendi sisi.
Kwanza unaweza kocha na leseni lakini asiwe kocha.
Sawa, Sisi Waarabu hawatupendi. Ili mradi tu tunajipendekeza na watu weupe. Binafsi tuendelee na wetu na hao wa nyumbani. Ndio maana hata Mamelodi unaona wana kocha mzawa. Leo hii timu yao iko nafasi ya 3 barani Afrika. Sawa? Na wamecheza nusu finali ya kabingwa na kocha mzawa. Sasa unaniambia nini? Wamecheza African Football League, wamechukua kombe na kocha mzawa. Mashindano makubwa yale. Sasa sisi kwani tusiamini wa kwetu? Kuna kocha Mtanzania anafundisha nje? Hakuna, kwa sababu hatupendi kuamini vya kwetu, tunapenda wazungu. Wazungu wanatufelisha. Kwa hiyo naamini kabisa Simba tukitaka kufanikiwa, tumpe ulaji Juma Mgunda. Mgunda hawezi kuchukua milioni 80 au milioni 90 kama anachukua Benchika. Benchika alikuwa anachukua kwa mwezi milioni 80. Mgunda mpe milioni 40 tu. Alafu hiyo 30 wapelekee wachezaji wape bonus. Alafu uone anafanya nini. Kocha anafundisha kwa anacheka. Umeona wapi kocha anafundisha kwa anacheka? Kisha kumuona Benchika anacheka mpaka anaondoka.
Anafanya tu hivi
Zaidi ya kuvua kikofia anaweka pembeni, maana kaishiwa kufundisha, akili imefeli.
Machawa tumewachoka, Machawa.
Akili imefeli. Kwa hiyo
Tutakapokutana tutapiga.
Simba tumetulia sasa hizi. Simba sasa tumetulia. Tunasubiri jambo la FIFA ile. Ile figisu figisu ile kona kona ile wanajifanya hapa nyumbani, mara mtu anapewa kadi nyekundu inafutwa, mara hivi inafutwa. Sasa FIFA wamenyooka wamekaa hapa. Sasa hapa tumekaa wana kesi hizi mbili. Kwa hiyo kwenye kesi hizo lazima kesi moja wadondoke. Sasa tumesubiri. Naamini siku tumekata kwenye mikeka huko tunasikia bwana Simba bingwa. Sasa tumelala tu. Hadi kuna
Tegemezana wafeli kumbe kupigana kwa juhudi zenu hamwezi.
Sasa kama hatuwezi tu angalia klabu bingwa, sisi tuko nafasi ya 5, wao kwa nafasi ya 13. Simba ni bora. Ina maana hapa ndo msingi, lakini hapa Simba anaonekana sio bora, hapa kuna figisu figisu zinaendelea. Timu ikuzwe.